Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa tawaffana ya rabbal alamin ala husnil khatima. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, pia kupeleka shukrani zetu kwa Allah kuweza kutukushanya hapa
Ufunguzi wa hafla katika mji huu wa Sakura, Madrasa Suleiman Al-Farisi katika jimbo hili la Pangani ndiyo inafunguliwa kwa muda huu, na mzungumzaji wetu wa kwanza ambaye ndiyo mfunguzi wa hafla hii ni Sheikh Uthman.
juu ya mambo yetu ya Uislamu, kwani ni mambo yenye fadhila zilizokuwa kubwa sana. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna kheri katika mengi ambayo yanazungumzwa au yananong'onwa. Watu wengi wanaongea mambo si ya faida, ni ya hasara. Ila man amara bisadaqa, ila wale ambao wanakaa wanaamrishana kuwaangalia maskini, kutoa sadaka, kuangalia mayatima, vipi na wao wataweza kuishi, wazazi hawapo. Ukikuta watu wanafanya katika shura hii au wanaongea katika mambo kama haya, basi hao watu wanafanya mambo makubwa na mambo ya kheri au maarufi au kuamrisha mambo mema, mambo ya Uislamu. Hili silo, tufanyeni hivi, kama leo tulivyokushanyana hapa kuweza kuvutika watoto wadogo. Kuna mambo watayataja hapa, wakubwa hatuyajui, inakuwaje? Lazima tuvutike na kushajika katika mambo ya khairati au islahi baina nnas, au kusuluhisha baina ya watu waliogombana, ukafanya sulhu. Basi hili jambo ni kubwa, mpaka katika sheria ya dini uongo ni madhambi makubwa, lakini ukafanya uongo katika masala mazima ya kusuluhisha ili watu waweze kupatana, basi ni mambo ambayo yana kheri kubwa. Na ndiyo Allah akamalizia aya hii kwa kusema kwamba waman yafali dhalika, yani mwenye kufanya mambo hayo ibtighaa mardhatillah, kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, fasaufa nutihi ajran adhima, basi tutampa malipo yaliyokuwa makubwa. Karibuni jamani, karibuni jamani, tufanye fikra ya mambo ya Uislamu, kuwafundisha ambao wamefundishwa, wanaotaka kutoa na waliokuwa hawajui washajike, ili waweze kujifunza katika Uislamu wao. Hapa biidhnillahi lkarim patasomwa Qurani tukufu. Ukisema alif lam mim, anasema Mtume hizo ni herufi zilizokuwa tatu, sawa, kila herufi thawabu 10. Sasa umeisoma aya ambayo pengine ina herufi 20 au 30, au umekuja kusoma ukurasa mzima, na wewe unasikiliza, ndugu yangu Muislamu, inakuwa ni malipo yaliyokuwa hayana fani. Umesikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dira yetu, kiongozi wetu, na ukenda nayo sawasawa, basi ni mambo makubwa. Allah kamfadhilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, warafana laka dhikrak, tukanyanyua mtajo wako. Akawaambia masahaba, kunyanyua mtajo, napotajwa mimi Mola lazima na wewe utatajwa. Ili nisipoteze muda hapa, nimeshtuliwa ndugu zangu Waislamu, tumekushanyana hapa, tunao watoto wetu hapa, watajitahidi kadiri kile ambacho wamefunzwa kuweza kusoma hapa. Wazazi ni muhimu juu ya pengine kasoro watakazokuwa nazo, lakini tuwape moyo kuwatunza.
Tuwape moyo kuwatunza, tusiwaache tu tukawaonyesha huzuni. Kwa hiyo mimi nifikie hapa, nimehimizwa kwa muda mwingine ataendelea na mambo haya. Tukaeni kimya inshallah.